Bila shaka umewashuhudia watani zako wanakuja kwa kasi kweli kweli, Mwamba.
Kwani lini walishawahi kukosa pointi 3 kwenye ule uwanja?
Eh?
Walishawahi kukosa pointi 3 pale?
Bora wao.
Wewe ukiona Yanga anakosa pointi 3 ujue Anthony Mavunde pale ameondoka, hayupo. Yaani hayupo Dodoma. Ndio Yanga atakosa pointi 3.
Ila kama yupo
Dodoma kama yupo Yanga atapata pointi 3 kama kawaida. Yule ni mwanachama wa Yanga na ile timu yeye ni kiongozi. Si ndio mlezi, si ndio nani? Na yeye ni kiongozi wa jiji la nini? Jiji la Dodoma. Na ile ndio timu yao Dodoma. Inaitwaje? Si Dodoma Jiji. Yanga, KMC, umeelewa, Kinondoni. Yaani timu zote za manispaa jiji Yanga hawezi kupata tabu. Kwa sababu wanauna swaba, una swaba. Umeelewa eh? Zote timu za serikali serikali. Kwa hiyo lazima mbebe mwenzao.
mbona kama mnalalamika mapema sana mtv?
Si hatulalamiki. Yaani unajua kinachoshangaza mimi leo kama Dodoma angemfunga Yanga ingekuwa ni story. Why iwe story Yanga kumfunga Dodoma? Na wakati ya Dodoma tangu akutane na Yanga, tangu ipande hajawahi kupata matokeo kwa Yanga, hata asali hajawahi kupata. Sasa wewe iwe story. Ukiona timu kubwa kama hii mpaka kupata matokeo ya goli 4 inakuwa ni story mitandaoni, kwenye maredio, wachambuzi, basi ujue hiyo timu inaelekea kufeli. Lakini Simba na Yanga sio timu za kushangaa eti kumfunga mtu goli 4, kumfunga sio fulani, kumfunga fulani. Sio story. Unaelewa? Lakini ukiona ni story basi ujue nyuma kulikuwa na shida.
Kwani wewe hiki kilitokea ulikitegemea Mwamba?
Amini nilitegemea mechi ya Dodoma, kwani jana niliongea nini?
Kwamba Young Africans anapata ushindi.
Kama Dodoma watakaa kwenye uhalisia wa mpira wanaweza wakapata sare. Lakini kama Dodoma wakikaa kwenye uhalisia wao kama wanapokutanaga na Yanga hamna kitu. Dodoma no shoot on target. Yaani wewe Dodoma unavyojua sasa hivi iko nafasi ngapi? No shoot on target. Dodoma, Dodoma Jiji. Dodoma iliyocheza na Simba papatu papatu anang'ata meno.
Goli moja.
Tukashinda goli 1-0. No shoot on target. Hebu just imagine. Au Pamba iliyocheza na Simba Mwanza. Pamba iliyokuja kucheza na Yanga, sawa? Umeelewa? Kwa hiyo usitake niseme mengi. Tuyaache kama yalivyo. Yanga kumfunga Dodoma hakuna story. Ni vitu vya kawaida. Yanga ni timu kubwa, Dodoma ni timu ndogo.
Dube yupo katika mwendelezo bwana. Kafunga na leo tena.
Kufunga atafunga. Sinategemea unacheza timu gani bwana. Kama unapata nafasi Dube si striker.
Na wewe ndio ulikuwa unamzungumzia sana.
Mimi nilikuwa nazungumzia mpaka tukawa tunaomba watu wamuombee wafanye nini wafanye nini kwa sababu anapoelekea. Kama asingefunga mechi mbili tatu hizi, Dube alikuwa Yanga wanamkata. Yanga wana Simile. Yanga walimkata Hafiz Konkoni. Kaja hapa kacheza mechi mbili. Ona yeye wangemkata. Sasa at least sasa hivi kidogo at least Mungu amemjalia akafunguka anafunga na goli 5.
Ile penalti vipi?
Penalti ile kajirusha, hamna penalti. Hamna penalti.
Hamna penalti.
Sio penalti. Ile sio penalti, Dube amejirusha. Sio penalti.
Kwamba Young Africans wamebebwa pale.
Sasa hilo amebebwa, ile sio penalti.
Mbona kinyonge sana?
Na Azizi naye ndio hivyo naye apewa. Alikuwa anamsema Jicha Zao jana akafunga goli la penalti. Sasa Azizi naye, maana Azizi sasa hivi ana mechi sio ngapi ndio kwanza akafunga goli la penalti. Yaani wa jamaa mimi hujua wananishangaza sana. Kwa nini wanapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba na wakati wa kwao? Yaani ni afadhali wa Simba mara 8. Eti mtu anakaa anapiga kelele kuhusu Jean Charles Ahoua, mtu ana goli 7. Sasa hivi ana goli 7 Jean Charles Ahoua. Na assist 5 si 6. Yaani ndio MVP mpaka sasa hivi. Lakini wanakuambia oh, acheze kwenye kiwango kizuri. Mnataka achezeje sasa? Wanamsahau kwa Aziz Ki MVP wa msimu wa mwaka jana. Mpaka sasa hivi ana goli si 2 si 3, leo ndo la 3. Ona mziki huu. Na yule ni mkubwa. Azizi ana miaka 31 si 30. Jean Charles Ahoua miaka 21 22. Yaani huyu alitakuwa ajifunze kitu kwa Azizi. Lakini bado wanamsema sema sana na Jean Charles Ahoua. Mtu ana goli 7 na assist 5 si 6. Unaelewa? Mtu anamsema Mukwala ana goli 5 si 6. Dube ndo kwanza anatengenezewa magoli ya kimchongo ndo kafika goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kupata matokeo kwa Dodoma sio story. Nashangaa ukikutana na mwana Yanga anatamba kabisa, tena wengine wanakuambia kesho tutakunywa supu. Yaani kumfunga Dodoma Jiji unywe supu. Ina maana timu ilikuwa inapotea. Ina maana walishapotea nini?
Pia Musa shida.
Walishatoka kwenye nini? Kwenye mchezoni. Yaani sasa hivi at least wanashinda kidogo. Wanarejea hata kwenye tawi lao pale hapa nyumbani Karume. Na waona sasa hivi wanaweka hadi kiredio. Yaani lakini walipotea ile mechi na Tabora.
Yanga walipoteana na mechi ile ya Omdurman ndio walipotea kabisa. Wakawa hata tawini hawaji. Lakini sasa hivi at least wanaonekana wanakuja, tunashinda wote kijiweni, tunapiga stori za mpira, lakini walipotea.
Bila la Kijerumani linaliona?
Na mpira gani?
Bila la Kijerumani
Umecheza na nani shehe? Ngoja nikwambie.
Kwanza tuanze kwa Mashujaa, uliona ile?
Ngoja nikwambie. Kuna kitu kinaitwa reflection. Sawa? Katika reflection ina maana taswira yako ndio inatokea kule. Isipokuwa inakuwa visual. Yaani inakuwa ina change. Right itaonekana left, left itaonekana nini? Right. Umeelewa? Lakini Yanga there is no reflection. Yaani reflection ya ligi haipo kwenye klabu bingwa. Umeelewa? Lakini Simba reflection ipo. Yaani mashindano the way anapocheza ligi Simba na ndio the way anapocheza kwenye klabu, kwenye mashindano ya nini? Ya shirikisho. Nakupa mfano. Simba amecheza na Mashujaa. Umeona matokeo alipata dakika ngapi? Alafu mechi na wale nani? Na Satisfaction alipata matokeo dakika ngapi? Yaani ile mechi ya Mashujaa imehamishiwa huku, watu hawakati tamaa. Na JKT, yani Simba wanacheza kwenye uhalisia wa mpira. Lakini haya twende Yanga. Umeshinda 4, unashinda 3, unashinda ngapi? Kipindi cha kwanza tu una goli 4. Mechi ya pili kipindi cha kwanza dakika 10 sio ngapi una goli 3 sio 4. Twende kwenye klabu bingwa, ashawahi kufanya reflection yoyote? Ikaonekana kwamba hii Yanga alichofanya kwenye ligi ndio alichokifanya klabu bingwa. Maana yake huku kuna nini huku? Umeelewa? Yaani ndio inatakiwa iwe hivyo. Yaani lazima michezo yako unapocheza kwenye ligi na hata kwenye klabu bingwa kuwe na reflection. Yaani kuwe na kitu kinachoitwa nini? Kama iwe ligi iwe kama role model ya kwako kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa Yanga hilo halipo. Mpaka sasa hivi kashapigwa goli na mechi ngapi? Mechi mbili kasuluhu mechi moja. Hajashinda mechi hata moja. Sasa reflection iko wapi? Kwa sisi tunacheza tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Na ndio maana kinachotokea huku na huku kinatokea hivyo hivyo.
Nyinyi mnapata ushindi kwa mbinde kweli kweli, tofauti na wao GBC 8.
Sisi tunapata ushindi kwa Miles Nomani kwa kwambia tuko kwenye uhalisia wa mpira. Yaani ligi kama tunakaa kwenye uhalisia wa mpira, ligi ni ngumu. Lakini ukimwona mtu anashinda shinda, mtu anashinda shinda. Timu zilizokaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga hakutoboa. Si unaona Azam kakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga katoboa. Tabora kakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga katoboa. Lakini angalia hivi vitu vyote vilivyodhaminiwa na GSM. Yanga anapita tu. Lakini vikija na Simba vinang'ata meno. Umeelewa? Haiwezekani Dodoma wacheze mechi dakika 90 no shoot on target. Hamna mpira wa hivyo kwa Dodoma.
Labda beki la Young Africans iko vizuri. Umeiona lakini mechi yao GB.
Imeruhusu goli ngapi? Hivi beki ya Yanga na ukiwekewa hapa beki ya Yanga na beki ya Simba, ipi ambayo by statistics iko vizuri? Afu wao sasa yupi mzuri? Twende kwenye klabu bingwa, Simba karuhusu ngapi, Yanga karuhusu ngapi? Yanga na pointi ngapi, Simba na pointi ngapi? Acha masiala. Yaani wababe wa Yanga wote Simba kapiga. Azam mbabe wa Yanga kamfunga Yanga 1-0, sisi tumemtia ngapi Azam? Tabora. Hapo Yanga kafunga ngapi na Tabora? Sasa wewe unatuambia nani mbabe? Sisi katufunga Yanga kwa sababu ya Kayoko, sisi tukufungwa na Yanga unajua, sisi tumefungwa na Kayoko.
Hii kasi yao GBC 8 haikuogopeshi, maliza na hilo hapo.
Wala yani sina shaka kabisa. Yaani Yanga akikutana na timu ambazo ziko kwenye uhalisia wa mpira, Yanga atoboi. Wao utaona mechi ya Yanga na Fountain Gate. Nirudishie hizi mic. Unaelewa? Yanga na Fountain Gate utaona watakachoenda kufanya. Na Fountain Gate sikapigwa chuma 4 na Simba. Sasa utaona watakachoenda kumfanya Yanga. Kwa mimi sina wasiwasi. Yaani sina wasiwasi kabisa. Na ndio maana hata wao wanatamani hivi vitu vidogo vidogo ndio vimsimamishe Simba. Wao wanaona kabisa duru la pili hawana uwezo wa kuisimamisha Simba. Yaani Simba mpanzo kashapata moto. Kipre Junior akashaingia hapo, unaweza ukaisimamisha Simba. Umeelewa?
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.